Kuelekea msimu unaokuja, amesema nyinyi kama wana Simba ama kama mashabiki na wanachama wa Msimbazi mna jambo lile nataka kulisikia na pengine likawa ndio chachu kuelekea katika mafanikio ya msimu unaokuja kwa Simba Sports Club. Naanza na nani?
Anza na baba mwana.
Kwanza mimi ndo tuseme kama mwenyekiti wa kikundi chetu. Niko na mjumbe, maana baada ya mwenyekiti anafuata mjumbe. Huyu ndo mjumbe wangu. Sisi mada yetu kubwa tunakiri kwamba msimu ulikuwa ni mbaya sana kwetu. Hiyo lazima tukiri kabisa, kwa sababu viongozi wetu wamepambana, lakini wachezaji wamepambana, mashabiki tumepambana, lakini marehemu akikata roho manake huwezi kumzuia. Kwa yote kwa yote tuseme mada yetu husika kuelekea msimu mpya 2023-24. Kwanza sisi kombe la ligi kuu hatulitaki. Malengo yetu ni kubeba kilabu bingwa kaka. Yaani ile hatua ya robo hatuitaki. Mpaka sasa hivi Simba ndio timu pekee ambayo imepewa pesa nyingi ya usajili na Super Cup hiyo inayoanza mwezi wa 8, bilioni 5. Sasa message tunaituma kwa viongozi, wasituletee janja janja, kitu cha kwanza, kwa sababu wachezaji wanahitaji support ya mashabiki. Tusipoenda sisi, Chama hawezi kupiga chenga anavyopiga.
Sababu hana kumshangilia.
Umeona? Hana mtu wa kumshangilia, hana mtu wa kumpigia makofi. Kwa viongozi watulize kichwa kabla kufanya usajili. Simba Sports lazima atengeneze sehemu kubwa tatu. Moja, warudi kwenye matawi. Simba ina matawi mengi Tanzania. Simba sio ya kugugo. Yaani Simba kila chaneli ukiingia Simba ipo. Kwa hiyo sasa wakirudi kwenye matawi, wakiwaunganisha wale watu wa matawi wakawa kitu kimoja, hilo la kwanza watakuwa wamewini. La pili, kadi za wanachama. Wapo mashabiki wengi sana wanahitaji kumiliki kadi za wanachama wa Simba Sports, lakini kwa sababu utaratibu wao ni mgumu sana, utaratibu wao ni mgumu sana, unapelekea mtu unashindwa ufanye vipi ili upate kadi ya wanachama.
Kadi. Ili upate kadi ya wanachama.
Ukiona umefeli, mwenzio kapatia, chukua basi hata kidogo ya mwenzako. Kweli lazima tukiri, wenzetu Yanga wametuzidi kwenye masuala matawi na kutengeza kadi ya wanachama, wamefanya vizuri sana. Umeona? Hilo mbili. Sasa wakishafanya hiyo ya pili, ya tatu wanakuja sasa klabu kama Simba tunawapenda sana na tunawaheshimu sana viongozi wetu, lakini kuna kitu hawako fair sana. Kweli wanasema na media ya mashabiki inaitwa Simba Fans, lakini tangia imezinduliwa mimi sioni ikiwa kwenye ubora. Sioni ikiwa kwenye ubora. Yanga wana channel yao inaitwa Yanga TV. Angalia ilivyo, inakimbiza sana, kwa sababu unapoamua kufanya kitu kwamba hiki ni kwa ajili ya mashabiki, basi kifanye kwa ajili ya mashabiki. Klabu kama Simba hatuombi labda iwe hivyo, ila ni wajibu. Kwa nini nakwambia wajibu? Klabu yoyote duniani, yoyote ile duniani, klabu yoyote ile duniani hawezi wakaposti posti 5 kwenye akaunti yao pasipo kuposti washabiki nguli, hata kama sio sisi. Wapo nguli wakubwa. Klabu kwenye posti 5 lazima washabiki wakubwa wapostiwe. Ndio maana nakwambia wenzetu wamewini katika sehemu tatu. Moja, kwenye matawi; mbili, kutengeneza kadi ya wanachama; tatu, mashabiki wa Yanga hawana pesa kaka. Narudia na nitaendelea kusisitiza, mashabiki wa Yanga 90% hawana pesa, lakini wananenepa kwa sababu klabu imerudi chini kuja kuwakumbatia. Sasa Simba ni taasisi kubwa. Sasa kama Simba ni taasisi kubwa, wanashindwa vipi kufanya mambo madogo?
Sisi ndo waanzilishi wa kila kitu. Tumeanzisha kujenga uwanja, mwisho wa siku ule uwanja unaweza ukaishia pale pale, afu wenzetu wanakuja hapo kesho kutwa wanatumia uwanja wao. Kwa viongozi tunawapenda sana na tunawaamini sana na tunawaheshimu sana. Wakifanikiwa hivyo kwenye kusajili sasa, na imani kila mchezaji atakayemchukua Simba Sports tutakula bata, tutaenjoy.
Yeah.